Tena pale pale muda ule ule kwa ajili ya jambo lile lile, jambo letu lile, twenzetu kwa Madiba. Kama kawaida, mimi ni Pasco Kabombe, karibu. Najua baada ya kuniona tu tayari umeshakamata simu yako na maelekezo nayajua yapo mengi sana. Yes, endelea kujiunga kwa unaofahamu. Wewe ambao hujui, tulia, tutakuelekeza na utashiriki na tiketi nazo. Nilikwambia leo na tiketi zimebakia bado washindi wawili. Mmoja nitampatia tiketi leo, mwingine nitampatia tiketi siku ya Jumamosi saa 4:30 asubuhi hapa hapa Azam Sports 1. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Leo tunampata mshindi wetu wa 4 Jumamosi saa 4:30 asubuhi tunapata mshindi wetu wa tano. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, bado tunaendelea. Ijumaa kwa maana ya kesho tutapumzika kidogo, mambo ya solidarity unajua tena inabidi tuwaache kwanza Simba wamalize jambo lao, alafu Jumamosi kwa sababu jambo ni jioni, basi asubuhi unapata tiketi yako kwa Madiba, unaenda uwanjani ukiwa na tiketi ya mechi ya marejeano. Mambo yanakuwa mazuri kabisa. Mimi ni Pasco Kabombe, karibu sana, na kama kawaida niko na Ally Kamwe. Bana, vipi?
Safi kabisa, niambie bwana.
Leo sema kama jamaa wamekukamata hivi vile kwao kama
Leo sijakamatwa. Kwetu ni kwetu, kwao kama kwetu. Imeisha hiyo.
Umeiwezea.
Janikamata leo. Unajua leo ni Alhamis.
Ndio.
Kesho ni Ijumaa, kesho kutwa ni Jumamosi inshallah.
Jumamosi.
Kimsingi mpira wa hamasa umeisha leo.
Leo.
Kesho tunaanza kuona uhalisia na Jumamosi. Kwa hiyo kama mtu hana timu kesho na kesho kutwa itaonekana, ila sisi wananchi tumeshawaambia mapema kabisa ndugu zetu wa Mamelodi Sundowns, tumeshawaambia mapema kabisa wa Tanzania kwamba sisi kauli yetu haijabadilika.
Naam.
Mamelodi atambe pande zake, pande zetu hawezi kutamba. Na kwa sababu tunajiamini hilo, ndio maana tunaendesha twenzetu kwa Madiba. Baada ya kumshughulikia hapa Jumamosi, tutaondoka na washindi wetu twenzetu kwa Madiba, tutaingia kwenye ndege, tunaelekea Afrika Kusini kwenda kuimaliza kazi kule.
Okay.
Kama huna timu huwezi kuzungumza hizi kauli, Kabombe.
Yeah, lazima uwe na timu.
Una timu nzuri, ukitazama hivi unaona Ucho, unamuona Pacome, unamuona sijui Azizi, unamuona Mudathir, basi unazungumza kwa raha, kujiamini. Yaani timu unayo Kabombe. Jamani, twenzetu kwa Madiba.
Vipi na kwenye basi kule mambo yanakwenda vizuri?
Mambo yanakwenda vizuri kwenye basi. Kesho pia ni siku ya mwisho kupokea majina, kupokea fedha za watu ambao wanataka kusafiri kwenye basi.
Okay.
Ni shilingi 600,000 tu. Njoo kesho makao makuu au tembelea page za klabu yako Young Africans, utapata namba pale, utazipigia, unalipa 600,000 yako, unaingia kwenye safari. Safari yetu hii ni guarantee mwenyekiti nimetoa. Tutasafiri tukiwa wenye tabasamu tukielekea kwa Madiba kwa ajili ya kuimaliza shughuli yetu.
Sasa kuna wale ambao pengine leo ndo mara ya kwanza sasa wanashiriki pamoja na sisi kwa ajili ya kupata tiketi yao kwenda kwa Madiba. Hebu wao tuwaambie, wale wengine wanajua na tayari wameshaanza.
Kwanza tuwaambie hamjachelewa kwa sababu tiketi zilikuwa 5.
Naam.
Kabombe ameshatoa tiketi 3, bado 2.
3.
Pengine hizi 2, hii ya leo ambayo inakwenda kutolewa usiku huu ilikuwa inakusubiri wewe mwananchi. Sasa utaratibu ni mwepesi kabisa. Chukua simu yako, mtandao wote unatumia. Sikudanganye mtu mtandao fulani, mtandao fulani, mtandao wote wa simu unaotumia uchukue sasa hivi, nenda kwenye menyu yako ya fedha. Ukishafika kwenye menyu yako ya fedha ile, tafuta lipa bili. Ukishapata lipa bili, ukiibonyeza utakuta sehemu unatakiwa uingize namba ya kampuni.
Namba ya kampuni
Namba ya kampuni rahisi sana, ni 553111.
553 111.
Ukishaingiza namba ya kampuni, ukibonyeza endelea au next kwa kizungu, hatua inayofuatia ni kuingiza kumbukumbu namba.
Ndio.
Na kumbukumbu namba ni fupi tu Kabombe, ni either uandike neno Yanga kwa herufi kubwa au ndogo, au uandike namba 111.
Ndogo sana. Yanga 111.
Ukishafanya hivyo mwananchi, hatua inayofuatia ni kuweka salio kwa kiasi cha kushiriki au kiwango cha kushiriki ambacho ni shilingi ngapi Kabombe?
Kiwango na shilingi 2000 tu.
2000 tu mwananchi, usitoe zaidi ya hiyo. Ukishatia hapo upo karibu kabisa kuingia kwenye draw, kwa sababu hatua ya mwisho ni kuweka namba yako ya siri. Ukiweka namba yako ya siri, hapo hapo unapokea message kwamba umeingia kwenye draw, na pengine wewe ambaye unanitazama sasa hivi, mimi na Pasco Kabombe hapa ndio ukawa mshindi wetu wa ticket. Lakini Kabombe, kabla ya yote, wakumbushe Watanzania, wakumbushe watazamaji siri ya washindi waliopita kwenye hizi ticket tatu walifanyaje?
Siri ya washindi wote waliopita ambao tumezungumza nao na wengine walitutafuta kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Kwanza niwaambie wale walionitafuta, maana wengi wamenipa asante sana bana, tunashukuru na nini.
Ndio.
Mimi nikamwambia mimi sihusiki. Mimi kazi yangu ni kutafuta mshindi.
Kuunganisha tu.
Kwa hiyo wasinipange kama vile kuna ndugu yao mwingine, yani wasinijaze. Wenyewe washiriki tu.
Kwa maana wanataka kunijaza mimi wenyewe washiriki. Lakini siri kubwa ni kwamba walicheza mara nyingi.
Mara nyingi.
Yani walikuwa wanacheza, wanacheza, wanacheza.
Wanacheza, wanacheza.
Mmoja ananiambia kama utani mimi nilikuwa nacheza tu, ngaza mimi mwananchi, kwa kwani nikitumia 20,000 kuna shida gani?
Sasa hiyo inaweza kutokea pia naye hapo sebuleni kwako kwamba uko sasa hivi au upo sehemu yote unaangalia Azam Sports 1, inaweza pia kuwa bahati yako.
Likamwondokea.
Lakini siri ameshafungulia. Hii ni kodi muhimu sana ambayo Kabombe amekupa. Cheza mara nyingi. Umenisikiza mara ya kwanza umecheza, rudia tena na tena na tena, kimbizana na muda kabla Pasco Evarist Kabombe hajaanza kuhesabu kuelekea kumtafuta mshindi wa tiketi. Na Kabombe tunamtafuta mshindi wa tiketi wa kuondoka kwenda kwa Madiba.
Ndio.
Sio mshindi wa tiketi kwenda kuangalia mechi kwa Mkapa, ni mshindi wa tiketi wa kupanda hii
Ndege.
Na hii ndege sio kwamba tunakupeleka peke yako. Kwenye hii ndege ambayo unakwenda kupanda wewe mshindi ambao utashinda usiku wa leo, utakuwa kwenye ndege moja na wachezaji wa Young Africans.
Kabisa.
Ndege moja na viongozi na makocha wa Young Africans. Yaani hapa anakaa Yao Yao Jeshi, hapa anakaa Nixon Kibabage, alafu umekaa katikati hivi unasikilizia, unagonga tu selfie Kabombe. Huku unapiga na Yao, huku unapiga na Kibabage. Yaani una enjoy safari yako. Alafu ukifika kwa Madiba, sio kwamba unaachwa. Timu inakuchukua. Wanapokwenda kulala wachezaji, na of course Yanga hatulali tu kwenye chumba chenye mapazia watu wakalala. Tunalala hoteli yenye hadhi ya nyota 5.
Naam.
5 star hotel. Bonge moja la hoteli ndio Yanga ita. Na Yanga ikilala hapo na unalala hapo hapo.
Hapo hapo.
Ukishalala sasa kuna utaratibu wa kunywa na kula. Huo pia Yanga wanaugharamikia.
Na kule Afrika Kusini watakujua tu ni Mtanzania kwa sababu utaamka lazima utaenda swimming pool kuogelea. Yaani bongo.
Lazima maji yakaya tulie na wewe umo.
Haiwezekani.
Lazima uonyeshe maji kwamba umefika.
Sasa ni hali kama huyo tuko naye hapa kuhakikisha tu kwamba tunakujuza mambo mengi. Sasa wakati wewe unaendelea na utaratibu, mimi kama kawaida kwa uungwana wangu mwenyewe, uswaiba wangu wa mimi na wewe, nakupa muda.
Ndio.
Kama ulikuwa bado hujaweka salio kwenye simu yako, kama ulikuwa bado hujajiunga, jiunge. Naenda mapumziko mafupi, tukirejea na tiketi.
Kibabe kabisa, tumetinga robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Sisi ndo Yanga.
Na kwa mara nyingine tunaenda kule bondeni kwa Madiba. Si unajua hii ndio itakuwa game kubwa na ya kuvutia Afrika, eh? Wanaanzia kwetu halafu tunaenda kumalizia huko huko kwao. Sasa mchongo ni ule ule, na si unajua vile tunafanyaga. Timu ya wananchi ni kwa ajili ya wananchi wenyewe. Sasa Yanga inakupatia fursa wewe mwananchi kwenda mpaka kwa Madiba kushuhudia mchezo wa quarter final dhidi ya watoto wa Rulani Masandawana aka Mamelodi Sundowns. Shiriki sasa, kamata simu yako, nenda kulipa bill na ingiza namba ya kampuni 553111, kisha kwenye namba ya kumbukumbu andika neno Yanga au 111, halafu fanya malipo ya shilingi 2000 tu. Kwa maelezo zaidi namna ya kushiriki, piga simu namba 0659070070. Sasa hii zamu yako, unakosaje? Cheza sasa, twenzetu kwa Madiba.
Naam, tumerejea tena na kama nilivyokuambia nikirudi hapa natoa tiketi. Sasa inawezekana wewe ndio umewasha runinga yako kwa sasa na hujajua utaratibu. Utaratibu ni mzuri na mwepesi.
Ndio.
Mtandao wa aina yoyote ambao unautumia wewe, unaenda kwenye menyu yako ya kifedha ili ya kufanyia miamala mbalimbali ya kifedha. Ukifika pale unaenda kwenye kulipa bill. Kila mtandao una namba yake, lakini wewe tafuta neno lipa bill. Iko namba 5, namba 4, namba 6, ni kulipa bill. Wewe bonyeza hiyo tu lipa bill. Ukibonyeza kulipa bili watakuuliza kampuni gani, kwa maana uweke namba hiyo kampuni. Ndio unaweka namba 553 111. Ukimaliza hapo watakwambia uweke kumbukumbu namba, utaandika neno Yanga kwa herufi kubwa ama ndogo au namba 111. Baada ya hapo unaweka shilingi 2000 tu, sio 2000, 2000 tu. Maana kuna 2000, 2500, 2000 tu. Baada ya hapo namba yako ya siri unakuwa tayari umejiunga na sisi. Bana, nimepatia.
Uko sahihi. Na kwa ambaye hajakuelewa vizuri, maelezo mengine yanapita chini ya skrini hapo. Atasoma mwenyewe kabla hujatoa hiyo ticket.
Mambo yatamwendea vizuri. Basi kama nimeyapatia vizuri,
Mbona unaanza hivi?
tujiandae. Ukiona hivi Nataka niwape kama dakika 3 hivi, au nitakuwa nimewapendelea sana.
Tayari. Dakika 3. Uje wape, mimi nawaombea. Mwenyekiti wa wasemaji nawaombea wananchi wangu, wape hizo dakika 3.
Tuwape dakika 3.
Dakika 3.
Sasa kati tunawapa hizo dakika 3. Huku kwenye mnagharamia nauli ya kuja Dar es Salaam, kwenda, chakula na kila kitu na kila kitu mpaka pasipoti. Kwenye basi?
Kwenye basi 600,000 ukilipa, kula, kulala ni juu yako. Hii 600,000 ni safari ya kutoa hapa Dar es Salaam kupeleka kwa Madiba na kukurudisha.
Juu yako.
Gharama nyingine za kula, kulala, passport hizo ni zako wewe mwenyewe msafiri ambaye utakuja kulipia.
Zako mwenyewe. Kwa wale wanaolipia 600,000 wawe na passport zao.
Na pocket money, passport na pocket money ni juu yako.
Kwa sababu wanapita nchi kadhaa hapa katikati.
Yes.
Nategemea watapita boda lipi, la Malawi au la Zambia, lolote, lakini cha muhimu afike Afrika Kusini.
Kabisa. Afrika Kusini na wakaione Yanga. Sasa ukishafika kule, so ticket ni jukumu letu sasa.
So afike tu.
Ticket ya wewe kuja uwanjani, ni jukumu letu hilo.
Tiketi za kuingilia kule. Okay.
Utaingia uwanjani, utakuja kuishangilia Yanga yako ikienda nusu finali. Imagine. Alafu tarehe 5 siku ya mechi Kabombe, pia ni birthday yangu. Yaani tarehe 5 ile siku ya mechi ya marudiano ni birthday ya mwenyekiti wa wasemaji. Kwa hiyo keki yangu pia taikata kwa Madiba. Imagine unakata keki na una sherehe za nusu finali. Saa godi.
Inaweza kaongezeka utamu hivi.
Ishakuwa tamu tangu na hapo.
Kwa hiyo kwa wale ambao mnakwenda kwa njia ya basi, basi utaratibu ndio huo. Kiwango cha kwenda ni 600,000, lakini gharama nyingine ni za kwako, ukiondoa za kuingia uwanjani kule Pretoria, Loftus Stadium, lakini gharama zingine zinabaki kuwa za kwako. Na mimi nikiangalia sana sidhani kama mtalala zaidi ya kulala kwenye gari, maana msimami ku bye bye time, lazima mtanyoka moja kwa moja mpaka Pretoria. Kwa hiyo kwa wale ambao mnakwenda kwa basi, changamkeni. Siku ya mwisho ni kesho kwa taarifa za Ally Kamwe hapa. Kama kutakuwa na mabadiliko mtaambiwa, lakini taarifa iliyopo ni kwamba kesho ndo mwisho kuconfirm kwa wale ambao wanakwenda kwa njia ya basi. Sasa kwa wale mnaokwenda kwa pipa, faida mmetajiwa hapa za chakula na nini, lakini hata kama unakaa ndani ndani kiasi gani, unajua kuna watu pengine anakaa Kazura Mimba, Kigoma huko.
Ndo wapi? Kazura Mimba.
Wala haina shida, naye pia atagharamia kutoka pale Kazura Mimba mpaka Dar es Salaam.
Mpaka Dar es Salaam.
Wala asiwe kuna watu wengine wanakaa Mtambaswala.
Hapo ni Kazura Mimba, alafu Mtamba Swala. Ni wapi Mtamba Swala?
Mtambaswala kusini huko. Kama unataka kwenda Msumbiji huko.
Okay. Mtamba Swala. Yaani uko Mtamba Swala huko. Au?
Ni jina tu.
Jina, okay.
Lakini popote pale alipo, namaanisha kwamba umbali wowote ambao unakuwepo, Yanga atakugharamia mpaka utakaporudi Dar es Salaam.
Sahihi kabisa. Kabisa.
Utaachania airport bana. Sasa hapo kwa Dar es Salaam wewe unaweza kwenda. Kwa wale wa mbali watafanyia utaratibu.
Kabisa, sahihi kabisa.
Lakini kwa wale wa Dar es Salaam ukifika airport kama ndugu yetu yule wa Kinyerezi Segerea yule.
Kinyerezi.
Wa Kinyerezi ataenda tu nyumbani, ndugu yetu wa wapi kule. Lakini nilikuwa nazungumza haya ili wewe sasa uweze kujiandaa. Sasa umeshajiandaa. Sitaki lawama na mtu. Huu ni muda ambao sasa sisi Azam Media kwa kushirikiana na Yanga, jambo ni la Yanga hili, wameshirikiana na sisi, tunakwenda kutoa tiketi ya mshindi wetu wa 4 ambaye anakwenda kule kwa Madiba Afrika ya Kusini.
Ndio.
Tuanzie 10, 5.
5.
5.
Tumeongea sana.
Saa 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1. Woo!
Twende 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 tuone mshindi wetu wa leo
0760.
mwenye 0760 363. Huyo ndo mshindi wetu. Bana, wataalamu wangu apigiwe kabisa huyo, tuzungumze naye. Ipigwe moja kwa moja juu kwa juu huko huko.
Yaani huyu ana uhakika wa kula hewani.
Ana uhakika.
Huyu mwenye namba hii.
Da. Unakula hujakanyaga chini.
Kuna lile swali unauliza
Bana, anaambiwa wataalamu wetu wananiambia bana, jamaa tumeshampata.
pata, okay?
Kwenye line, habari yako, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Atuganile Dickson.
Wewe
Atuganile?
Dickson a.k.a AtuYanga.
Hongera sana, hongera sana.
Atuganile Dickson a.k.a AtuYanga.
AtuYanga, hongera sana. Sasa sikiliza kwenye simu, tuzungumze kwenye simu, sio kwenye runinga eh.
Nasikiliza.
Uko wapi AtuYanga?
Sawa, napunguza sauti. Niko Kinondoni.
Upo Kinondoni. Hongera sana kwa kuwa mshindi wetu wa 4, lakini mdada wa kwanza kupata hiyo tiketi.
Asante sana.
Bana, hongera. Unazungumza hapa na Ally Kamwe.
Sasa Atu, Ehe, wewe sina haja ya kukuruhusu kuchagua wachezaji.
Asante sana.
Wewe utakaa na mimi.
Mashallah.
Kafurahia. Hongera sana bwana, hongera sana. Na passport unayo?
Asante sana.
Passport unayo?
Passport ninayo bila shaka.
Basi.
Limeisha.
Tayari huyo.
Hana kazi.
Ninayo semaji, ninayo.
Basi limeisha hilo, pigia tiki ya blue hapo.
Shukrani sana.
Watamkoma kwenye tawi.
Kwenye tawi lake eh?
Asante.
Hakikisha kesho asubuhi majirani wamejua kwamba wewe unakwenda kwa Madiba.
Mwenye, yani mimi naposti sasa hivi.
Wewe.
Yaani sasa hivi dakika 2 naposti kwenye akaunti yangu.
AtuYanga.
Asante sana.
Da, tukupe hongera sana na uzuri passport unayo umetuhakikishia. Ni swala la wewe kwenda na unajua kama alivyosema Ally Kamwe, kwao kama kwetu, kwa haihitaji visa.
Haihitaji visa.
Afrika Kusini unaenda. Kama unaenda Morogoro.
Hatimaye nimepata
company
kwenye ndege. Unajua kwenye ndege kuna swali maarufu sana Kabombe. Ambalo ukisafiri na ndege unakutana nalo.
Okay.
Chicken or beef? Hilo swali likija hilo kwa wataalamu wa safari wanaelewa. Chicken or beef?
Beef.
Unakuwa kama umelala kidogo hivi. Please sir.
Na nilichogundua watu wengi wanasema chicken kwa sababu wanafikiri beef ni ugomvi.
Aha.
Bana, niwakumbushe tiketi ya tano tutaitoa siku ya Jumamosi saa 4:30 asubuhi.
Ndio.
Jumamosi siku ya mechi saa 4:30 asubuhi.
Siku ya mechi.
Mara baada tu ya Sports AM pale inaunganisha moja kwa moja draw ya Yanga ya mshindi wetu wa tano na wa mwisho katika wale watano. Jumamosi saa 4:30 asubuhi. Usisahau Jumamosi saa 4:30 asubuhi.
Na kwa sababu ni Jumamosi saa 4:30 asubuhi, maana yake ucheze leo kwa wingi, ucheze kesho pia kwa wingi.
Kesho kwa wingi, yes.
Jumamosi ukiwa unaamka kabla ya kwenda kwa Mkapa, unakaa mbele ya TV yako unasubiri.
Wai mapema kuamka
Pengine ukaanza na furaha ya asubuhi kupata ticket, ukaenda kupata furaha nyingine usiku pale Benjamin Mkapa. Jumamosi ni siku ya furaha. Ni Jumamosi ambayo nchi inakwenda kufurahi kwa ujumla. Kwa hiyo mtu anaweza akafurahia na ticket, afu akaenda kufurahi pia kipigo ambacho Yanga tunakwenda kukitoa kwa Mamelodi Sundowns.
Leo mlikuwa mnafunga hamasa.
Leo tumefunga hamasa Tandika kibabe kweli kweli.
Vipi ilikuwaje kutandika?
Tumefunga hamasa kibabe, tumeiteka Temeke yote iliyo kwenye mamlaka yetu. Na wananchi kwa kauli moja wameniambia, mwenyekiti, kawaambie wachezaji sisi tutakuja Benjamin Mkapa, tunataka tuone wakivuja jasho kwa ajili ya Yanga yetu. Waende wakapambane kwa ajili ya Yanga yetu. Huo ujumbe nimeufikisha kwa wachezaji na wameniambia mwenyekiti, kawaambie mashabiki Jumamosi inachelewa.
Siku nyingine mkienda mnapanda na mti mwingine wa matunda. Kwa hiyo kunakuwa na mwembe Yanga alafu kunakuwa na mti mwingine wa Yanga. Bana, wewe mwenzangu Ally Kamwe, una lolote kabla sijaga?
Ni mpera Yanga, mparachichi Yanga. Kwa heri bwana.
Huyo ni mwenzangu Ally Kamwe ambaye nimekuwa naye hapa. Mimi ni Pasco Kabombe, kwa muda wote tulikuwa wote hapa. Draw nyingine ni Jumamosi saa 4:30 asubuhi tutatoa tiketi ya tano. Kwa niaba ya wote waliohusika, msimamizi Mohamed Mohamed kutoka Yanga, Zayana Abdul, asante sana, uwe na siku mwema.